Mimi hata simjui huyo mshangazi ambaye anatrendisha sijui ndoa njema, sijui ndoa, sijui nini, sijui kali. Hata sielewi anatokea wapi.
Angalia Zai na wewe, yupi mkali hapo?
Mimi ndo mkali, kwani huoni?
Wewe ndo mkali.
Yeah.
Nikiangalia nyote wakali.
Mimi nazidi.
Wewe unamzidi. Ni kipi ambacho umemzidi?
Mimi na sura nzuri, kwani unaonaje sasa?
Sura nzuri.
Yeah.
Hello, mambo vipi ndugu penzi mtazamaji wa JPS TV? Wala niko pamoja tukupashe. Bana, kama unavyoona leo tumepata fursa ya kupiga story 1 2 3 naye Malkia. Bana, kwa wale wasiomjua atakwenda kujitambulisha kwa majina, anaitwa nani? Bana, hapa ni TV yako janja JPS TV. Kama hujawa mwanafamilia wetu, gusa kipipo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi, na pia usisahau kushare live kwa mitandao ya kijamii kama vile TikTok, Instagram. Utakumetisha zaidi. Kwenye mic hapa ni Kudo naongea, behind camera kiwepo Mtumbadi Kevin, ukimuita Soweto hujakosa. Inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Mishe vipi?
Ziko poa kabisa.
Umependeza?
Asante.
Kofia shilingi ngapi hapo?
Ni bei chini tu.
Beti ni kama shilingi ngapi sasa?
10,000 tu.
10,000.
Yeah.
Hivi mara gharama yako ya mwisho kununua kofia inakuwa ni shilingi ngapi vile?
Mimi gharama yangu ya mwisho ni 15,000.
15,000.
Yeah.
Lakini umewaka dada. Wewe ni mrembo.
Asante.
Na siku ya leo umepokeaje kwanza?
Asante sana. Mimi naiona nzuri kabisa, siku ya leo ni nzuri kabisa.
Ni mibaraka ipi ambapo unaiona kwa siku yetu ya leo?
Kufanyaje?
Ni mibaraka ipi ambapo unaiona kwa siku yetu ya leo?
Mimi naiona ni nzuri kwa maana nimeamka na furaha. Yeah.
Labda kwa wale wasiokujua tunahitaji ujitambulishe hapo kwa majina. Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa African Princess.
African Princess.
Yeah.
Hongera sana. Kwa nini African Princess kwanza?
Mimi ndo jina ambalo nilipewaga mtaani huko.
Ulipewa mtaani.
Yeah.
Na kwa nini uliona watu wa mtaa wenu walipenda kukuita hilo jina?
Yaani nilikuwa napenda muziki ya Nandy sana, ndio maana nilipewa hilo jina.
Walikupa hilo jina. Nikafikiri labda kwa urembo wako wakaona kupatia jina la Princess.
So hivyo.
Kwa nini wasikupe hata King? Maana tunavyoona wa King ni wanaume sio? Lakini tukiangalia siku ya jana hapo tumeona posti yako, ulikuwa umeposti picha fulani hivi kama imetupatia kitu sitofahamu hapo tukashindwa kuelewa, maana tukiangalia kuna exclusive interview ambapo tulifanya siku za hapa nyuma back in the days na bimdada fulani hivi ambapo anafahamika kwa jina kama Zai. Ya mtu ambapo aliposti pale ni mtu ambapo alituambia kwamba ni mtu wake. Inakuwaje hapo? Ni kipi kinaendelea kati yako wewe na Zai?
Mimi sijaelewa kwa maana niona tu post kwenye interview. Naona wanashoboka sana, wanashoboka sana.
Anashoboka sana.
Wanashoboka sana, yaani mpaka nashindwa kuelewa.
Na mimi nashindwa kuelewa sasa anashoboka kivipi? Ni shobo zipi ambazo unaziona kwa Zai?
Kwa maana mimi natoka na
Ya umeongelea swala la shobo, labda ni shobo zipi ambazo unaziona mtandaoni ambazo zinakukata?
mimi naona mshangazi fulani anashoboka sana. Mimi Tekashi ni mtu wangu, naona anashoboka, anatangaza ndoa mtandaoni hadi nashindwa kuelewa kwa nini.
Unasema kwamba Tekashi ni mtu wako.
Yeah.
Labda pengine tungetaka kujua kwanza Tekashi ulianza kudate naye vipi? Maana Tekashi sasa hivi hayupo hapa kambini, yupo Mamtoni huko.
Ye tangu huko kempo nilianza kutoka na kitambo sana sana. Na ndoa yetu ilitangaziwa kabisa. Mahusiano yalivuma hadi gisi amefika huko. Imevuma sana.
Tungetaka kujua mawasiliano yako na Tekashi yakoje kwanza.
Mimi tunapendana sana. Sasa mimi nashangaa hizo ndoa zinaanza kutangaziwa mtandaoni, nashindwa kuelewa kabisa, nashoboka. Mpaka anza kutangaza ndoa nashoboka na ndinga.
Labda tuseme kwa siku hizi hapa hakuna ile tuseme kwamba mkwaruzano ambapo upo kati yako wewe na Tekashi katika mahusiano yenu, maana unasema kwamba upo naye kwenye mahusiano na ni mchumba wako.
Hakuna chochote.
Labda posti ambapo labda pengine exclusive ambapo umeiona ulichukuliaje na kile kitu unaweza ukakiongeleaje kwanza ambacho ulikisikia ambapo Zai anakiongea pale?
Mimi nimehuzunika sana kusikia vile. Na sijapata uhakika, naona kwanza ndoa zenyewe zinatangazwa. Sijapata uhakika.
Haujapata uhakika. Labda ushakaa chini na kumvutia waya Tekashi mwenyewe ukamuulizia ni kipi ambacho kinaendelea, maana huko naona mambo mengine ambapo siyaelewi.
Anasema huyo ni chawa tu. Anatangazia ndoa mwenyewe na sisi tushapanga kwetu.
Labda pengine tuseme kwako wewe shagawe kutokea na wewe ukatokea kumtamani mtu wa mtu fulani, labda wa rafiki yako, labda mwanaume wa rafiki yako.
Hapana, sijawahi.
Haijawahi kutokea.
Kwa sababu hizo sio skendo zangu kabisa.
Hivyo sio vitu vyako, sio. Neno moja basi kwa Zai ambapo sasa hivi ametangaza ndoa na mtu ambapo unasema kwamba ni mtu wako Tekashi.
Hao ni madada wa kazi tu, wanashoboka. Yeah. Wakiona mtu mtandaoni, wanafurahiwa naye, wanaanza kutangaza ndoa na kabla hata hajamtaka.
Wanashoboka sana. Na kabla tu hajamtaka, au sio?
Yeah.
Labda pengine ungesema tabia hapo umeona ni kwa Zai tu ama ni tabia ambapo ni sugu sana hapa kwetu.
Naona ni sugu sana hapa kwetu kambini. Yeah.
Neno moja kwa madada ambapo wanajishobokesha sana kwa vijana ambapo wapo Mamtoni.
Yaani waache kujishobokesha kwa maana ni madada wa kazi tu. Watakuwa wanafanya kazi wakimaliza wanalala.
Labda sasa hivi wewe na Tekashi mmefikia hatua ipi ya mahusiano yenu?
Tekashi atakuja huku Afrika ama tu ni vile ambapo atakuchukua wewe unasepa mambele huko?
Yaani anakuja kunichukua afu tunasimama mbele huko.
Unasepa mambele au sio?
Yeah.
Lakini mara mwisho hata Zai mwenyewe amesema kwamba Tekashi ni mtu ambapo sasa hivi hapo kwenye process za ndoa na ndoa yenyewe itakuja kufanyika tuseme ni hapa Afrika itafanyika huko, na pale ambapo tu atakapokuja anachukua mzigo anasepa nao. Sasa wewe kitu kama na umekichukuliaje kwanza?
Mimi nakichukulia hapo kwa maana kina uhakika wote ule. Na ndio mtaona sasa kati ya mimi na yeye Zai.
Labda ulipoishi na Tekashi hukumuona kuwa na sifa za kudate date na wanawake, maana labda sifa za playboy.
Mimi sijawahi kuzisikia hizo sifa zake wala.
Hujazisikia au sio?
Sijawahi.
Na kwa sasa hivi ambapo unaona ni kitu ambacho umekiona mtandaoni sasa hivi ambapo kinaendelea, umejisikiaje kwanza?
Mimi nimehuzunika sana kuona vile ambavyo anaanza kutangaza ndoa. Anafanya vibaya sana.
Anafanya vibaya sana.
Mtu aanze kutangaza ndoa na hajawa na uhakika. Amuulize kwanza bwana wake, kani bwana wake, naona kama vile ni anajishobokesha tu.
Anajishobokesha. Labda pengine tuseme kwamba Tekashi ambapo anaongeleka so huyo ambapo wewe unamfikiria dadangu.
Mimi namjua sana, hawezi kufanya vitu kama hivyo, namjua vizuri.
Maana kitu ambacho kimetusanua sisi ni posti yako ambapo tuliona ulimposti Tekashi. Tukasema ah, huyu Tekashi yule ambapo Zai amemwongelea kwamba ni mtu wake. Kwa nini huku nako imekuwa hivi? Tukashindwa kuelewa hapa. Kuna misunderstanding ambazo labda zinaendelea. Ndio maana tumepata hii nani ya kuja kukucheki wewe.
Sisi tunapostiana, gesho ya kuposti. Bado hajawahi kupostiwa. Mimi napostiwaga sana, ndio maana mimi nimemposti.
Mara mwisho Tekashi kukuposti ilikuwa lini?
Ilikuwa ni juzi hapa.
Alikutia tuseme ilikuwa ni status ama tu ilikuwa ni FB?
Alinitia status.
Ilikuwa status.
Yeah.
Yeah, story mara mwisho ambapo mlikuwa mnazipiga zilikuwa ni story za kutengeneza mahusiano yenu ama kuna zingine story tu mlikuwa mkiongelea ama vitu vingine mlikuwa mkiviongelea?
Tulikuwa tunatengeneza stories za kukutana na mambele huko. Kwa maana Suni anaingia Dar es Salaam.
Amegeda.
Yeah.
Kwa akifika maeneo ya Dar es Salaam kuona utasepa Dar es Salaam sio?
Yeah, ndio hivyo.
Unakwenda kumpokea Tekashi au sio?
Yeah. Yeah.
Neno moja kwake basi.
Nampenda sana.
Unampenda sana.
Yeah.
Unampenda tu.
Mimi nampenda sana, yani na Suni tu hapa tunatangaza ndoa.
Unatangaza ndoa.
Yeah.
Ningependa kujua kitu kimoja, labda pengine mkija mkakutanana, God akabless, mmepata mtoto, ni jina lipi ambalo mtampa?
Tumpate mtoto wa kike wa kiume, kwa maana
Yaani popote pale tu sisi tunahitaji jina, awe ni wa kike awe ni wa kiume, tunahitaji jina tu.
akiwa wa kike anaweza kuita Latifa, kama ndio jina ambalo napendaga mimi.
Hata babake pia.
Yeah.
Latifa akiwa kiume.
Akiwa kiume anaweza kuitwa hata anaweza kuitwa hata King.
Aitwe King.
Yeah, au John.
Labda pengine ungetuambia ni sifa zipi ambazo huwezi ukapenda mtoto wenu awe nazo?
Yaani sifa za kuwa muhuni. Siwezi nikapenda kabisa. Ni sifa.
Labda ni uvumi upi ambapo uliwahi kusikia mtaani ambapo unaongeleka kuhusiana na Tekashi ambapo hukupenda?
Yaani nimeshaongelewa mengi sana huko.
Kama yapi?
Au yani ya kuingilia mahusiano yangu. Nishaongeleka mengi sana huko mtaani. Yaani nashindwa kuelewa nataka nini.
Labda pengine sawa, twende hapa tumalizie na hapa. Ukiangalia sasa na wewe, yupi mkali hapa?
Mimi ndo mkali, kwani huoni?
Wewe ndo mkali.
Yeah.
Nikiangalia nyote wakali.
Mimi nazidi.
Wewe unamzidi. Ni kipi ambacho umemzidi?
Mimi na sura nzuri, kwani unaonaje sasa?
Sura nzuri. Hakuna vitu vingine umemzidi?
Kalio ninalo.
Kalionalo.
Na mwili mzuri.
Una mwili mzuri.
Yeah.
Twende kwenye masuala ya kuongea. Yupi ambapo akipewa hata nafasi ya kuongea na mwanaume ambapo anaweza kaongea na mwanamke na mwanaume akajisikia ah, hapa na mchumba kabisa.
Kuongea lipi? Mimi kwani unaonaje sasa?
Kweli. Tuseme hata yeye akija akakupokonya Tekashi, Tekashi aweza kadumu naye.
Hawezi hata kidogo, mimi sifa zote ninazo. Yeah.
Sauti zote unazo za kimahaba au sio?
Sauti zote ninazo na sifa zote ninazo zinajulikana.
Na sifa zote unazo.
Yeah.
Labda Zai unaweza kuwa unamjua ama tu ulishia tu kumuona kwa mtandao ndio ukamjua.
Mimi hata simjui huyo mshangazi ambaye anatrendisha sijui ndoa njema, sijui ndoa, sijui nini, sijui kali. Hata sielewi anatokea wapi.
Anajua anatokea.
Yeah.
Lakini mara mwisho alisema kwamba ameficha sana Tekashi maana vitoto vya 2000 visije vikapita naye. Au hivyo vitoto vya 2000 alikuwa anamaanisha wewe?
Anajimaanisha mwenyewe huko.
Anajimaanisha mwenyewe.
Yeah.
Au sio?
Ndio hivyo.
Neno moja kwa Zai ambapo anadandia penzi la mtu.
Aache, kwa maana akifika kwa atakuja kuumia vibaya sana.
Atakuja kuumia sana. Labda pengine tuseme mmekutana mtaani itakuwaje?
Mimi naweza nikampiga kwa maana mimi waga sichelewi.
Utakuwa ni mtiti kabisa.
Yaani siwezi, yani ndio hivyo.
Au sio? Katika maisha yako yote ushawahi kudate na wanaume wangapi?
Kama wawili tu.
Kama wawili tu. Yupi ambapo ulidumu naye? Ni Tekashi au vipi?
Tekashi ndo nadumu naye.
Tekashi ndio naye sasa hivi. Nataka kujua sasa, labda katika mahusiano yako ambapo ushayapitia hapo nyuma, haijawahi kujitokeza kitu kama na hiki ambacho kimejitokeza kwa Tekashi, mtu mwingine kuja kuingilia mahusiano yako?
Hakijawahi, mimi naona hapa ndo mara ya kwanza.
Ndio the first kimekuja hiki hapa.
Yeah.
Eh bana, ulikuwa nami Kudra mwanzo mwisho. Niseme kwamba asante sana kwa kufuatilia kipindi changu, na nyuma kamera yupo Mtumbadi Kevin, ukimwita Soweto hujakosea. Gusa kipeo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi kwa kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo. Niseme chao.